Walio katika kundi la kupata matibabu bure kwa mujibu wa sera ya serikali ya kutoa matibabu bure kwa wazee na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wameiomba serikali ya awamu ya tano kuifanya sera hiyo kuwa sheria ili kuwabana watoa huduma za afya kwa wazee katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mwandishi wetu kutoka Mtwara, Adam Malima, anayo taarifa zaidi.
Sera ya serikali ya matibabu kwa wazee na watoto inasema makundi hayo mawili yapewe huduma bure bila malipo, lakini sera hiyo imekuwa haitekelezeki ipasavyo na kufanya wazee wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama hizo za matibabu kupata shida, hatua ambayo imewalazimu wazee mkoani Mtwara kupitia chama cha wastaafu na wazee CHAWAMU kujitokeza mbele ya waandishi wa habari na kupaza sauti zao kwa serikali ya awamu ya tano na kutaka sera hiyo iwe sheria.
Unaenda unamwona daktari anakuandikia dawa, lakini ni ukweli usiokanika kwamba hakuna dawa. Unaenda dirishani unaambiwa dawa hii haipo, dawa hii haipo, nenda ukanunue.
Kwa kweli sisi tunaiomba serikali itilie nguvu kuwalinda wazee. Jambo lingine ambalo sisi wazee tunalifuatilia ni swala zima la matibabu bure kwa wazee.
Aidha, wazee hao wamesema kukosekana kwa wawakilishi wa wazee katika vyombo vya maamuzi kunawafanya wazee kukosa haki za msingi, na kwamba ili haki itendeke, wamesema mabaraza ya maamuzi katika serikali kama baraza la madiwani yanapaswa kuwa na wawakilishi wa wazee ambao watakusanya na kutoa taarifa za matatizo ya wazee katika mabaraza ya maamuzi.
Sio kwamba wazee hawako kwenye WDC, lakini sasa tunataka watu ambao watawajibika. Mbunge ukichaguliwa na wazee ukaenda huko, ukirudi ulete feedback.
Hakuna cha kushauri. Tazama mimi kungoja kufa tu, hakuna ushauri. Hata ukifanya ushauri hakuna kitu. Ushauri ndio huyo anayotumia Magufuli sasa. Maana kushauri kontena rudisha fedha na kufunga hivi basi ndio ushauri. Niuona mimi unakwenda. Sasa mimi nitoka wapi? Nikiwa na hoja hapo utanikamata kunifunga.
Adam Malima, Channel 10, Mtwara.